Sita.
Utofauti wa pointi moja dhidi ya mtani ambaye unaona ni mpinzani wako kwenye mbio za ubingwa, hii inaleta pressure kwenye timu kwa namna gani?
Yeah, kila mtu ana pressure, no one is comfortable. Kila mtu ana pressure na anapambania ubingwa. Kwa hiyo tofauti ya pointi leo moja, kesho mbili, kesho mmefungana, ni vitu ambavyo vinaongeza pressure kwa kila timu, lakini vinaongeza utamu wa ligi yenyewe.
Kwa namna gani hii sare pengine imewatengenezea pressure kwenye mchezo wenu wa dabi ambao ndio unaamini utaamua nani anakwenda kusimama pale juu?
Sare imetutengenezea vitu vyote, imetutengenezea pressure na imetuongezea umakini vile vile. Umakini kwa maana ya kwamba mchezo huu wa leo tunautumia kama subject plan ya kujiandaa kuelekea katika michezo mingine. Na mara nyingi mchezo ambao tunafanya vibaya huwa tunautumia kama reference ya kuangalia tumekosea wapi katika mchezo huu na tujipangaje katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo pressure ipo, lakini kubwa tunachukua upande wa faida wa kwenda kujitathmini tunakosea wapi ili mechi zinazokuja tusidondoshe alama.
Ahmed, wanazungumza kwamba leo mmekuja mkiwa na mazoea kwamba kila siku mtakwenda kushinda. Wamelikata hili.
Hayakuwa mazoea ya kwamba tunakwenda kushinda. Sisi tulifahamu, na kama mnakumbuka nilisema mwanzo kwamba mechi itakuwa ngumu kwa sababu tunacheza na timu ambayo tunalingana nayo ubora. Azam ina wachezaji ambao wanalingana ubora na wachezaji wa Simba Sports Club. Yaani kwa ufupi ndani ya Azam kuna material ya Simba Sports Club. Kwa hiyo mechi tulifahamu ya kwamba ikikuwa ngumu, na hizi ndio mechi ambazo mtu anapenda kuonesha ubora wake. Kwa hiyo hatukuingia kwa mazoea, tuliingia very conscious ya kwamba mechi itakuwa ngumu, lakini tuliamini katika ubora wetu ya kwamba utakwenda kutupa matokeo, lakini haijakuwa hivyo, na hiyo ndio football.
Ahmed, unaweza kusema kwamba nzi amekuwa nyuki na nyuki amekuwa nzi?
Nyuki, nzi amekuwa nyuki na nyuki ameendelea kuwa nyuki.
Ameendelea kuwa nyuki. Kwa hiyo nzi leo amejiongeza.
Hakuna kilichobadilika.
Yes, amekuwa serious, amekuwa nyuki na yeye. Kwa hiyo tumelingana wote ni manyuki.
Msemaji, unaweza ukaiweka hii sawa. Nimepata baadhi ya kufanya mahojiano na mashabiki mbalimbali, ni kama wanamrushia lawama mwamuzi wa mchezo wa leo. Kwako wewe hili unaliona?
Umefunga kitambaa kama Cinderella. Unamjua Cinderella?
Niko vizuri na
Ah, sio Cinderella, Sarafina. Yule wa Afrika Kusini una Sarafina
tunafanania kwa hiyo.
is coming tomorrow, is coming freedom tomorrow. Swali lako nasema
Unazungumziaje hawa ambao mashabiki baadhi ambao wanamrushia lawama mwamuzi wa mchezo wa leo Ahmed Arajiga, wengine wakisema ni mara ya kwanza anachezesha Simba msimu huu?
swali ya waamuzi Latifa usio unaniuliza, sababu sina majibu yake.
Kwamba unaogopa semaji, unaweza ukapitiwa,
Nikinyolewa mtamhoji nani? Kwa hiyo no comment kwenye eneo hilo.
lakini wamefanya kazi yao leo.
Sheria inasema hauruhusiwi kumsifia wala kumponda mwamuzi. Zingatia hilo. Na mimi niko very intelligent, siwezi kuingia huo mkenge. Yote kwa yote, unapokosea katika maisha, kabla ya kuanza kuangalia third party, anza kujitathmini wewe mwenyewe. Angalia magoli ambayo tumefungwa, unaangalia ni kosa la nani, unagundua ni kosa lenu wenyewe. Imepigwa rebound, kipa kacheza ya kwanza, manake wanatakiwa watu waje wa clear, hakuna aliye show up kuja ku clear. Kwa hilo aliwezi kuwa kosa la third party, hilo linakuwa ni kosa lenu. Goli la pili, mtu anakata uwanja, anapiga ndefu, ana receive, anaingia mpaka kwenye 18, anafunga. Kwa hiyo badala ya kuangalia third party amefanya kitu gani, kwanza mnaanza kujifanyia tathmini nyinyi wenyewe. Magoli mawili ambayo tumeruhusu yanatokana na makosa yetu wenyewe. Kwa hiyo tunakaa sisi wenyewe na kujiangalia nani amekosea, tunarekebishana, tunasonga mbele.
Elie Mpanzu anaendelea kuwa bora zaidi kuelekea mechi za pointi 30 ambazo umezisema, mechi 10. Tutegemee kumwona Elie Mpanzu ambaye ni zaidi ya huyu tunayemuona.
Kuna kitu nilikuwa nataka niseme, lakini acha nisiseme kwanza.
Sema tu. Sema kizuri kama nikikosea.
Yaani sio akiniacha.
Sema tu.
Nitawaambia nje ya kamera.
Tuambie sasa hivi.
Nje ya kamera au zimeni kwanza.
Kamera
Amelaaniwa aliyewaamini waandishi. Tumalizie ndugu zangu.
Lakini kwa Elie Mpanzu vipi uzungumzi kuhusiana na
Ya Mpanzu ameonyesha top quality na mchezaji mkubwa anapaswa kuonesha umuhimu wake kwenye mechi kubwa. Kwenye nyakati ambazo Simba tuko down, Mpanzu akaturejesha mchezoni na baada hapo akaendelea kufanya makeke yake yenye umuhimu kwa timu yetu. Yote kwa yote, Mpanzu anaendelea kuimprove siku hadi siku, anaendelea kuonesha ubora wake siku hadi siku, na anavyozidi kuendelea kuzoea atakuwa mchezaji tishio sana katika ligi ya Tanzania hii.
Mechi ya leo.